Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee, tupo Gongo la Mboto. Huku tumekutana na kikundi cha walemavu ambao kuna walemavu wa macho lakini pia kuna walemavu wa miguu. Tupo nao hapa. Wana uwezo mzuri wa kuimba. Pengine mtaani sehemu yote ambayo ulitembea ulishawahi kuwashuhudia hawa ndugu zetu ambao kuna muda wanajikusanya sehemu lakini pia wanakuwa wanapiga mziki fulani mzuri ambao umekuwa ukivutia watu, lakini pia wanakuwa wameweka bakuli fulani la kuchangisha watu wachangie chochote. Hii ndiyo staili yao ya namna ya kujitafutia riziki. Je, ni kitu gani kimetuvutia kuwatafuta? Ni kwa sababu hawana uwezo wa kuona, lakini wana uwezo mzuri wa kuimba na wana sauti nzuri na wana vipaji vya tofauti tofauti. Hawa wote ni walemavu, lakini mama yetu pale yeye ni mlemavu wa miguu, lakini wengine wote ni walemavu wa macho, lakini wana uwezo mzuri wa kutumia simu. Hili nalo tutawauliza, lakini pia vitu vingi sana tutakwenda kuvifahamu. Na
Nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda. Mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda. Ndani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda.
mzee, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Salama kwema?
Nzuri, habari ya kazi?
Ni njema, uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Unaonekana umechangamka.
Naam, naam.
Nini kinakufanya uchangamke?
Ni kwa sababu ya Mungu kanijalia uhai kuiona siku ya leo. Ni wachache ambao walioiona. Kwa hiyo ni neema ya Mungu. Nafurahia neema ya Mungu. Naam.
Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Lucas Masanja Masele.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji mzaliwa wa Kahama, mkoa wa Shinyanga.
Dar es Salaam. Una muda gani?
Dar es Salaam sasa nina miaka minne sasa. 10, inaelekea 10. Ndio.
Ulijisahau kidogo.
Si unajua tena na kaumri pia nako kanachangia.
Umri una miaka mingapi?
Nina miaka 48.
Uzee unakukaribia.
Uzee unasogea.
Sawa, tupe historia yako. Naona ni mlemavu wa macho. Pengine tunataka kujua ni wa kuzaliwa nao au ulikukuta ukubwani.
Naam. Ulemavu huu nilionao sio wa kuzaliwa nao in such, lakini ni tatizo la surua. Tatizo la surua lilinipata nikiwa na umri wa miaka 2. Ndio.
Ilikuweje kwa ulivyosimuliwa?
Kwa jinsi nilivyosimuliwa, niliugua surua, ikafikia machoni, ikatoboa toboa macho, na kwa mazingira ya zamani, licha tu ya elimu duni kuhusu mambo ya afya, hata uboreshaji tu wa afya ulikuwa mdogo, kwa sababu mtu unakwenda maili kadhaa kufata huduma za afya. Kwa hiyo unakuta kwamba mambo hayo yote yakachangia mimi macho nisipate tiba kwa wakati, badala yake ndo nikawa sioni tena. Naam.
Sawa. Una familia?
Nina familia ya mke mmoja na watoto wanne.
Mtoto wako mkubwa ana umri gani?
Mtoto wangu mkubwa ana miaka 18, ameanza wa 19 sasa.
Wow, kumbe ashakuwa kijana mkubwa.
Amemaliza kidato cha 4.
Upo nao Dar es Salaam?
Niko nao.
Sawa, maisha ya familia, lakini ukiwa wewe hauna uwezo wa kuona, pengine familia yako inaona, unaendesha vipi?
Naam, kama ndo hivyo tumejikusanya tukaunda kikundi kwa mabwana. Kwanza Mungu katupa uhai, kwa hiyo hatuna budi pia kuibua vipaji tulivyo navyo kama wanavyoibua wengine. Unakuta wengine wanaimba miziki ya dunia hii, wengine wanaimba nyimbo za Injili hivyo. Basi na sisi tukaona kwamba bwana, hatuna budi na sisi kuungana tufanye jambo kwa njia hiyo pia tutakuwa tunapata riziki.
Huwa mnaenda zile sehemu zenye mikusanyiko ya watu, naona mnafunga vifaa vyenu pale, then mnaimba kweli kweli, yani huwa inakuweje na idea ilikuweje ya nyinyi kujikusanya na kufanya ambacho mnakifanya?
Kwanza unakuta kwamba tunapokutana huku asilimia kubwa unakuta tunafahamiana, pengine tulisoma pamoja mashuleni kule. Basi kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwamba tunafahamiana kwamba bwana huyu ana kipaji fulani, huyu ana kipaji fulani. Kwa hiyo unakuta kwamba tunaibua jambo mtambuka ambalo linatusaidia katika maisha yetu.
Na ilikuweje mkajikusanya wote wenye ulemavu?
Naam, ni kweli sisi maisha yetu tuseme yako level moja, kwamba anayehangaika huyu na pia huyu anahangaika. Sasa mnakuta mnachanganya mawazo kwamba bwana tufanyeje katika maisha ili na sisi tuweze angalau kupata riziki kila siku, tuna watoto tunasomesha na nini. Basi tunakuta kwamba tuna vipaji mbalimbali, mwingine anaweza kutunga nyimbo, mwingine anaweza kufundisha nyimbo, mwingine anaweza kutunga shairi. Basi unajikuta kwamba tumeshafanya kitu cha pamoja ambacho baadaye kinaleta matokeo chanya. Naam.
Kwa hiyo mlitafutana tu.
Tulitafutana tu.
Na hilo wazo lilikuwa ni la nani? Na yule ambaye anaanzishaga wazo kwamba jamani tufanye hiki.
Ni kweli. Najua kila jambo haliwezi likakosa muasisi. Hata nchi hii walikuwepo waasisi waliopigania uhuru. Aliyeanza na hili wazo ni huyu mzee uliyekwisha kuongea naye mara ya kwanza, kwamba bwana, hebu tufanye jambo. Unakuta unafanya biashara, unauza sabuni, wateja wasinunue, wakati mwingine wengine tu basi wanakubeza tu. Sasa maisha kidogo yanakuwaje? Wengine anauza nyanya, nyanya nazo haziishi kwa sababu ya changamoto za jamii, hazitambui kwamba huyo naye anaweza kufanya kitu. Kwa huyu akaibua wazo kwamba kwa nini jamani tusifanye hivi? Tulishawahi kuona sehemu fulani watu kadhaa wakaungana, na si kwa nini sisi tusifanye hivyo? Basi tukasema basi tukaanza kuchangishana hivi na hivi, basi tukanunua vyombo tukaanza kazi hii. Naam.
Kipato kinachopatikana huwa mnafanyaje kugawana?
Alright. Kipato kinachopatikana kinategemea na wakati huo kwamba kimepatikana vipi. Kwa hiyo kinategemea na usiku hiyo neema imekujaje. Unajua tunategemea sana Mungu. Hatutegemei sisi akili zetu. Tunategemea Mungu na sisi tunaimba nyimbo za Mungu.
Naona una simu hapo, na unaweza vipi kuitumia na ukiwa huoni?
Simu hii bwana ninaweza kutumia kwa sababu nilifundishwa kwamba kwenye simu kuna vitu muhimu. Unajua unapotumia simu, achilia mbali simu ina mambo mengi, lakini wewe hebu jifunze yale mambo muhimu ya simu ambayo yatakufanya uweze kutumia simu. Ndio.
Kwa mfano hapo hiyo simu unatambueje kwamba muda huu inaita na unajua vipi huyu mtu anayenipigia ni fulani?
Okay, simu yangu hii ina mlio tu, inaita mlio, japokuwa hauwezi kumjua aliyekupigia ni nani, lakini utamfahamu baada ya kuwa umepokea katika mazungumzo, unajua hii kumbe ni sauti ya fulani. Kwa hiyo ule mwito ule ndo unakujulisha kwamba hii simu iko inapigiwa.
Kuna muda wewe unaamua kupiga.
Kuna muda naamua kupiga.
Sasa unajua vipi kwamba sasa this time nampigia Juma?
Alright. Kuna vitu viwili. Kuna aidha namba yake nimeikariri, na asilimia sisi kubwa Namba ziko kichwani, japokuwa tunazisave katika simu, lakini tunamshukuru Mungu katujalia vichwa vyetu kwa kweli, tuseme kama ni store inahifadhi namba nyingi sana, achilia mbali zilizoseviwa.
Kichwani una namba umezihifadhi.
Namba zipo nyingi hata kama zimeseviwa, lakini kuna wakati naweza namba ile jina sina mtu wa kunitafutia jina. Wakati mwingine kuna mfumo wa simu zingine inahitaji atumie anayeona katika kutafuta majina. Unajua kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vigumu kulingana na teknolojia ya simu iliyotengenezwa.
Ni changamoto gani ambayo ulishawahi kukutana nayo kwenye maisha yako unasema hii changamoto kamwe sitakuja kuisahau?
Asante ndugu mtangazaji, changamoto mimi ambayo sitaisahau leo hii, nadhani hata mimi usingenikuta usingenihoji. Mimi changamoto niliyoiona, nilikosa pesa za kuendelea na masomo ya chuo. Na ndio maana sasa leo ndo nanikuta na ninaimba stendi ambayo nitakiwa niwe pengine na kazi yangu, hata kama nisingeajiriwa serikalini, lakini basi ningekuwa nimeajiriwa kwenye taasisi binafsi. Lakini sasa ndo hivyo, umaskini basi na uelewa mdogo wa jamii, kwa sababu jambo hilo ni swala tu la uelewa kwamba lingeweza tu jamii ingeweza kuchangia fedha ile tayari mimi nikaendelea na masomo, lakini uelewa mdogo, na ndio maana leo nikaona ndio wewe umeweza kuniona hata leo. Kwa hiyo hiyo sitaweza kuisahau katika maisha yangu.
Sawa. Nyumbani ukiwa na familia yako unawagundua vipi watoto wako?
Kuwagundua katika nyanja gani? Maana
Kwamba sasa this time nipo na Asha au niko na Juma au huyu anaingia ndani ni Juma.
alright. Ndugu mtangazaji, ni kama nilivyosema mwanzo, sisi tunaendelea kumshukuru Mungu. Mungu katujalia neema ya ajabu. Wewe tukikaa na wewe muda mrefu naweza nikakutambua hata kutembea kwako kwamba huyu anatembea Mr. fulani. Kwa hiyo wakati mwingine tunawatambua watoto katika kutembea wakati wa muda mrefu, au katika tu kumshika na kigusa kwamba huyu ni fulani na huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kwa hiyo Mungu hiyo katupa neema. Ni neema ambayo Mungu katupa hali fulani ya utambuzi.
Una lipi la kusema kwa serikali?
Alright. Mheshimiwa mtangazaji, nitoe rai katika serikali. Unajua serikali yetu kidogo inajitahidi. Kwa mfano kuna 2% inatoa, lakini sasa kuna jamii kwanza jamii yenyewe kabla hata serikali, jamii itakuwa itambue kwamba watu wenye ulemavu wakiwezeshwa wanaweza kufanya jambo. Unaona? Ina maana pili, serikali nayo sasa irasimishe kabisa kwamba kama ni kifungu, kama ni bajeti, irasimishe kwa ajili ya watu walio wanaoishi na ulemavu. Sasa imefanya jumuishi tu, yani huduma inatoka katika jumuishi, kitu ambacho inakuwa ni tofauti. Badala yake labda inatujali kwenye siku ya upigaji kura kwamba hawa ni kundi maalum, lakini kwenye huduma tunawekwa tu kwenye jumuishi na watu wa kawaida. Kwa hiyo kidogo ifike sehemu ijenge mazingira ambayo yatatufanya na sisi tujitambue kwamba kweli tuna nini, tuna serikali yetu.
Mimi nafikiri nikuache nihamie kwa mtu mwingine.
Asante.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Sana wewe mzee wangu. Shikamoo.
Marhaba, habari ya saizi, habari za kazi.
Salama kwema? Ni njema, uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard Mkondiwa.
Richard Mkondiwa. Umri wako?
Umri wangu ni 46 sasa.
Miaka 46. Una watoto wangapi Richard Mkondiwa?
Watoto watatu.
Watoto watatu. Hongera sana.
Amina.
Sawa, pengine mfahamishe Mtanzania ambaye anatazama hiki kipindi kwa wakati huu, ulemavu wako wa macho ni wa kuzaliwa nao au ulikutana nao ukubwani?
Hapana, mimi ulemavu wangu mimi niliupata nikiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo niliugua surua. Kwa kipindi hicho, kama unavyojua watu vijijini hawakuwa na elimu pana sana. Kwa hiyo nikachelewa kafika hospitali.
Lakini ulizaliwa ukiwa na uwezo wa kuona, wazazi wako walivyokusimulia.
Naona kabisa, kwa sababu nilikuwa na umri wa miaka 3 ndo nikapata tatizo kama hili hapo.
Sawa, tusimulie safari yako ya kutoka mkoani hadi kuja Dar es Salaam, na tunaona upo kwenye kikundi cha kuimba.
Kuja Dar es Salaam nilifika tu kwa mambo ambayo ya hapa na pale, namna ya utafutaji, kama biashara biashara hivi. Mwishowe tukajikuta tuko wengi, ilibidi tujikusanye ili tutafute namna ya kujitafutia riziki.
Ulikuwa na kipaji cha kuimba, ulijigundua vipi kama una kipaji cha kuimba?
Kuimba mimi nilianza nikiwa shuleni, makanisani.
Ndio ulianza kuimba?
Ila kuanzia kabisa kuimba nilikuwa naimba shuleni. Nilianzia shuleni. Kwa hiyo baada ya kumaliza tena nikajiunga na kwaya ya kanisa.
Ako kanisani pia kulichangia kwa kiasi kikubwa kufahamu kipaji chako. Sawa, pengine kuna mtu ambaye anatazama video hii, anakuona una ulemavu wa macho, hauwezi kuona, lakini una uwezo mzuri wa kuimba. Sasa mimi ambaye nilikuwa na wewe siku ya leo, kuna kitu kimoja nimestaajabu. Kwanza nimeona unatumia simu, yaani ukitaka kumpigia mtu nimeona unampigia mtu vizuri. Lakini pia jambo jingine nimeona tulivyokuwa tunaongozana tulikuacha wewe nyuma, lakini ulinyosha njia, ulikuwa unakuja taratibu, unaona. Nataka kujua maisha yako ya bila kuona ni kwa namna gani unaendesha maisha yako na shughuli zingine za kawaida.
Kuziendesha unaweza tu ukaziendesha, ni kwa sababu moja. Kwanza, tatizo nimekuwa nalo kwa muda mrefu. Ina maana sijalipata ukubwani kwamba linaweza likanitatiza sana nisitembee. Unaona? Pili, unapaswa kuzoea mazingira, kwa sababu sio kwamba labda utafika tu kila saa utafute mtu akunale. Kuna mahali pengine unaweza ukaenda peke yako kama ulivyokuwa unaniona. Kwa mfano mimi kama mlipokuwa mnanipigia simu, nilimwambia niko Markaz. Lakini kwa sababu ya kwenu ikabidi nijitahidi kuwafikieni mapema, kwa maana hata tukaweza kukutana pale chapo. Unaona? Saa ingine sasa hivi kidogo imerahisika, kwa sababu hata kama unaenda mahali unachukua pikipiki ili ufike mapema unapoenda kwenye shughuli zako. Pili, kama kutumia simu, tumia simu mpaka kompyuta. Siku hizi watu wanatumia, wasioona wanajifunza, wasomi wanajifunza sasa hivi wanatumia kompyuta. Kwa hiyo sio kitu kigeni sana. Kwa mfano kama huyo ndugu yangu huyo hapo anayepiga gitaa, ana simu ile ya kuongea.
Smartphone.
Hapana, sio smartphone, ni hizi simu bioni tu. Lakini anaweza akakutumia message na wewe ukamtumia akakujibu, kwa sababu sinaongea, ila kwangu haina uwezo huo wa kuongea. Kwa kutumia simu ni kawaida tu siku hizi yani.
Wewe ulianza vipi kutumia simu na ukiwa hauoni?
Mimi kwa kweli nilianza kujifunza na mimi hizi za batani. Nafikiri wakati huo hizi nani smartphone zilikuwa hazijaingia sana. Kwa hiyo nilianza hizo kujifunza. Mtu mmoja haikuchukua muda wala saa wala dakika nyingi, kwa sababu ni kuelekezwa tu, hii ni moja, hii ni mbili, hii ni ngapi, unaona.
Sawa. Ilikuchukua muda gani rasmi ukaanza kujua vizuri na kutumia simu?
Yaani kwa kweli haikunichukua muda, kwa sababu ni kitendo tu cha kuelekezwa kwamba hii hapa ni pa kupokea simu, hapa ni kukata simu, hapa ni kupiga simu. Kwa hiyo yani hamna shida kabisa, yani haikunichukua muda mrefu zaidi ya hata dakika 5 hazikuisha kwa kweli.
Unaweza vipi kutambua namba ambazo zipo kwenye ile simu kwamba hii namba 7, hii namba 5, hii namba ngapi?
Naweza kuzitambua. Mfano kama hapa ni 0, halafu hii hapa nyota, hapa leli, unaona hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Unaona? Huko tuna
Hebu rudia tuone. Naona uko vizuri, nataka urudie. Hebu rudia tuone.
hapa nyota, hapa reli, hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ndio. Ndio. Cha kupigia kiko wapi?
Cha kupigia simu ni hiki hapa.
Cha kukatia.
Cha kukatia ni hapa.
Na ukitaka kutafuta majina.
Kutafuta majina sasa unaweza unatafuta unashusha tu hapa hivi.
Okay. Si uko vizuri. Nimekubali. Sawa. Kitu kingine umeniambia una familia. Pengine nataka kujua mkeo yuko wapi na mtoto wako wa kwanza na umri gani?
Watoto wangu mimi kwanza mama wa watoto alifariki. Kwa hiyo watoto wangu wako ndio wamemaliza shule sasa hivi, wako vijijini sasa, wameenda kwa mama yangu mimi, wako vijijini Morogoro huko sehemu za Mlimba huko. Watatu mapacha wawili, halafu na mwingine sasa ndo anaanza form 1 sasa hivi wakufuata mapacha.
Sawa. Hiki kikundi chenu kina muda gani?
Hii kikundi chetu sasa kinaelekea kumaliza miaka 2.
Sawa. Na huwa mnavyoenda kama stendi mkiwa mnaimba, pengine mwamko wa watu uko vipi?
Mwamko wa watu upo, ipo kama nafikiri hata jana ulishuhudia.
Nilishuhudia, ndio.
Mwamko wa watu upo, ila sasa kama unavyoona mwenyewe, kama ulivyoshuhudia yani.
Sawa. Sawa, pengine serikali kwa ujumla inaweza ikakutana na video hii ikatazama. Pengine unatamani serikali waboreshe kitu gani au ifanyie kitu gani?
Kwanza kabisa serikali nilikuwa naiomba ijaribu kutuangalia sisi. Ni mambo mengi sana ambayo imetusahau walemavu. Kwanza huduma za afya, yaani kama huna hela hauwezi ukahudumiwa. Unaona, hiki ni kitu cha kwanza kabisa. Pili, kuna mambo mengine ambayo ni muhimu zaidi kama majengo yanakuwa yako tofauti kabisa na walemavu wenyewe, sio rafiki kabisa hata kidogo.
Sio rafiki.
Halafu na katika swala la afya, hata kama ukiwa na bima pia na lenyewe tu, yani atashughulikiwa kwanza yule mwenye hela. Kwa hiyo hili nalo serikali walitazame kwa mtazamo mwingine kabisa katika hilo.
Sawa, basi mimi naona nimalizie na wewe nihamie kwa mtu mwingine.
Haya, hamna shida baba.
Haya, asante. Kata. Mtazamaji wa Mbengo TV, kwenye kikundi hichi cha wasanii sasa kuna ndugu zetu ambao wana ulemavu wa macho hawaoni, lakini miongoni mwao tuko na mama yetu ambaye yeye ana uwezo wa kuona vizuri, ila yeye ni mlemavu wa mguu. Sasa nataka kujua imekuwaje yeye yupo kwenye kikundi cha watu ambao wana ulemavu wa macho, lakini yeye ana ulemavu wa miguu na ameingia. Pengine akawa ndio mama pekee ambaye yupo, hatujui kama kuna mwingine, basi atatufahamisha yeye. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, kwema.
Kwema, mzima.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Lecho Matobo Kisere
Umri wako?
na miaka 45
Watoto wangapi?
na mmoja.
45 mmoja tu. Sawa. Upo kwenye kikundi cha wasanii wa kuimba, unaona? Sasa miongoni mwenu walemavu wa macho ni wengi, lakini wewe una ulemavu wa miguu lakini macho unaona. Ilikuwaje ukajiunga kwenye kikundi hiki?
Mimi niliamua tu nijiunge kwenye walemavu wa macho kwa sababu walemavu wa miguu sijawaona kama wanalo wazo la kufanya hivi tukaimbe. Kila nikitembea nakutana tu na walemavu wa macho ambao wanaimba nyimbo za dini.
Nikaamua bora tu na mimi, kwa kuwa na mimi mlemavu, bora tu nifanyaje nijiunge nao.
Sawa. Ni ilikuwaje hiyo siku nakuja kujiunga nao?
Siku nilikuja kujiunga nao niliwauliza tu vizuri, wakasema hamna shida, ingia.
Uliwakuta nyinyi tayari wanaendelea.
Wanaendelea.
Nikamwambia jamani, na mimi nataka nijiunge na nyinyi.
Wakasema haina shida, ingia tu.
Sawa, wewe majukumu yako ni yapi kwenye hiki kikundi?
Majukumu yangu mimi ndo wakaniweka nikawa mhasibu, mweka hazina yeye. Sababu mimi naona hata kama na hesabu najua kwamba hela hii iko kiasi fulani, nawaambia wenzangu, katumia tu uaminifu.
Sawa, wewe unaona, lakini ndugu zako wote hawa hawaoni. Pengine maisha mnayaendesha vipi?
Maisha tunaendesha hivyo hivyo, kwa sababu utakuta kama hivi mnavyoimba hivi barabarani, wengine watakuja wanafurahia, wengine watakuja wanachukia, wanaanza kusema tu kwa kuwa wenzangu hawaoni, mimi naona, wanaweza wakasema hawa nao ni waombaomba tu. Na mimi najiuliza kwa nini wanatuambia ombaomba wakati na hata wengine wazima wanahubiri tu vizuri barabarani. Ina maana si tatizo letu kutokuona au kutokutembea, ndio maana wanatuambia sisi ombaomba. Lakini hao tunasema tunamwachia Mungu.
Kwa hiyo nyinyi huwa mnaimba nyimbo za dini tu.
Tunaimba nyimbo za dini hata makanisani, wengine wanatuita, tunaenda.
Sawa. Kwa hiyo wewe una muda gani upo kwenye kundi hili?
Kikundi hichi, yani niseme tu na mwaka mmoja, wenzangu wanakimbilia wa pili.
Tumekuja hapa nyumbani, tumekukuta kwenye nyumba ambayo na ndugu zetu wengine walemavu wapo. Ni mnaishi pamoja au mnaishi vipi?
Yani tunaishi tofauti, kila mtu chumba cha, yani tuseme kila mtu sehemu yake. Wengine wako Gongo la Mboto, wengine Mzambarauni, wengine yani sehemu mbalimbali tu. Tunatumia simu tu kwamba leo tukutane tuende tukaimbe.
Kuna muda tulivyokuwa mle ndani ukaniambia kuna wengine hawana uwezo wa kuona lakini wana uwezo wa kupika chakula, wana uwezo wa kutumia simu. Ni wewe unawafundisha au inakuweje?
Yani hao wamefundishwa tangu watoto, kusema ukweli, sababu wako kabisa na wamezao, mume wake haoni na yeye mwanamke haoni. Anapika vizuri tu chakula vizuri na tunaenda tunakula tu vizuri, amepika yeye. Na nguo anafua tu vizuri tu, huwezi amini kama yeye amefua. Japo tu unamuona kabisa anafua nguo inang'arishwa tu vizuri tu. Kwa ajili ya yani tuseme hivi amefundishwa tangu mtoto. Amefundishwa tangu alipozaliwa akakua akaanza kufundishwa kupika, kufua. Ndio maana wanakuwa wengine wanajua tu kazi zote.
Sawa. Una lipi la kuiambia serikali kuhusiana na kikundi chenu nyinyi?
Kwa kweli mimi serikali naiambia ituone na sisi kama watu, kwa sababu manyanyaso tunayapata mengi sana, hata kwenye nyumba za kupanga hizi. Unaweza ukaambiwa sisi hatupangishi malemavu. Kwa sababu gani sisi hawatupangishi? Kwa sababu na sisi tuna hela kama wenzetu. Yani tunatumia tu moyo tu useme basi umwachie Mungu, lakini wanatukera sana. Ila tunaomba tu serikali ituone na sisi kama watu. Japo hata kama wanatukuta tunaimba hivyo, wanaweza wengine wakaguswa, wakatujengea hata nyumba tukakaa. Sio manyanyaso ya kusema kwamba eti sisi ni walemavu hatuwapangishi. Kwa sababu gani?
Sawa. Kuna manyanyaso mengine ambayo mshawahi kukutana nayo ukiachana na ila kupangisha?
Manyanyaso ambayo yani tuseme zamani tulikuwa tunakutana nayo kwa kuzunguka, tulikuwa tunazunguka kama vile kuomba riziki. Sasa tukafikia kutukanwa tukanwa tu, mnatukanwa nyinyi nendeni huko sijui nini, yani manyanyaso ni mengi tu, ndio maana tukaamua tujiunge tu na kikundi cha kuimba. Na hicho chenyewe wanatusema tena ni omba omba. Sasa ndio tunashangaa sasa omba omba kivipi wakati hata wengine wazima wapo ambao wanahubiri barabarani tunakutana nao.
Sawa, ikitokea mtu anataka wasapoti, anatakiwa atafute kupitia namba gani?
Namba ya mwenyekiti.
Namba ya mwenyekiti. Ni namba unaweza ukaitaja au anataja yeye?
Namba ya mwenyekiti mimi sijaishika kichwani, labda ataitaja yeye mwenyekiti huyo hapa.
Mwenyekiti, taja namba yako.
06 53 16 75 61.
Irudie tena.
06 53 16 75 61.
Sawa, asante.
Nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda. Mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda. Nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda. Nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda. Nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda. Nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda. Nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda. Nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda. Nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda. Nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda. Nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda. Nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda. Nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda, nimo nyumbani mwa Bwana nala matunda.